Karibu katika Niane Maarifa ili uweze kupata maarifa na kujifunza zaidi, kujua historia yako na vitu vyako. Leo tunaangazia Benki Kuu ya Tanzania. Benki Kuu ya Tanzania ilianza kazi rasmi tarehe 14 Juni mnamo mwaka wa 1966. Sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka wa 1978 na sheria ya Benki Kuu ya Tanzania mwaka wa 1995. Kwa sasa Benki Kuu ya Tanzania inaendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania mwaka wa 2006. Kabla ya kuanzisha kwa Benki Kuu ya Tanzania, historia ya masuala ya noti na sarafu nchini imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kabla ya kuanzishwa kwa Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki EACB mwezi Disemba mwaka wa 1919 na baada ya kuanzishwa kwa bodi hiyo hadi mwezi wa Juni mwaka wa 1666 ilipoanzishwa Benki Kuu ya Tanzania, kipindi ambacho tulikuwa tumeshapata uhuru miaka kama 6 hivi tukiwa ndani ya uhuru wetu wa Tanzania. Masuala ya noti na sarafu kabla ya mwaka wa 1919 yalikuwa yanaendeshwa tofauti upande wa Tanganyika na Wazanzibari pia. Katika kipindi hicho Tanganyika ilikuwa chini ya utawala wa Kijerumani, wakati Zanzibari ilikuwa na serikali yake ya Waarabu. Sarafu ilikuwa inatumika Tanganyika ni rupia ya Kijerumani ambayo ilitengenezwa kwa fedha pamoja na sarafu nyingine iliyoitwa hela ambayo ilikuwa moja ya 100 ya rupia. Fedha iliyokuwa ikitumika Zanzibar ni rupia ya India. Pia magamba, shells na ng'ombe vilitumika katika kuhifadhi samani na wakati mwingine kama fedha kwa ajili ya kununua na kuuza bidhaa na huduma pia. Shughuli za kibenki hapa nchini zilianza mwaka wa 1905. Kipindi hicho nadhani rais wa kwanza wa Zanzibar ndo alikuwa anazaliwa, maana wakati benki ya Deutsches Ostafrikanische ilipofungua ofisi yake Dar es Salaam, benki hiyo ilipewa kibali na serikali ya Ujerumani kuchapisha noti na kutengeneza sarafu kwa ajili ya matumizi nchini. Kiwanda cha muda cha kutengeneza sarafu kilianzishwa huko mkoani Tabora. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba Tabora ulikuwa ni mji ambao uko vizuri kwa kipindi hicho. Mwaka wa 1911 benki nyingine ya Kijerumani iliyoitwa Handelsbank Full Ostafrika ilifungua tawi lake mjini Tanga. Na katika historia wanasema Tanga ni mji ambao umejengeka sana, umejengwa karibu na wakoloni watatu. Alijenga pale Mjerumani, akaja akajenga Mwarabu, akaja akajenga na Mwingereza vile vile. Kwa hiyo mji wa Tanga uko vizuri toka kitambo. Baada ya vita kuu vya kwanza vya dunia, Tanganyika iliwekwa chini ya usimamizi wa Uingereza na kuanza kutumia mfumo wa fedha uliokuwa unatumika Kenya na Uganda. A. Kwa kuanzisha Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki EACB mwezi Disemba mwaka 1919 na B. Kwa kupiga mnada mali za benki za Kijerumani na kuruhusu benki za Kiingereza kufungua ofisi zake Tanganyika. Hizi ni moja kati ya option ambazo zilikuwa zimewekwa bayana. Kanuni za kikatiba, kazi na mamlaka ya bodi ya sarafu zilieleza kwamba EACB iliundwa ili kusimamia usambazaji wa noti na sarafu katika eneo lilokuwa chini ya utawala wa Uingereza katika Afrika Mashariki pamoja na maeneo mengine tegemezi katika ukanda huo ambao yangeweza kuongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza ili kuhakikisha kwamba kuna kiwango cha kutosha cha noti na sarafu. Mwanzoni mwa EACB ilifanya kazi Tanganyika, Kenya na Uganda. Zanzibar ilijiunga na EACB mnamo mwaka wa 1936. Nchi zilizokuwa chini ya ukoloni zilijiunga na kujitoa katika bodi hiyo baada ya muda mfupi. Hatujui ni nini ambacho kilitokea. EACB ilikuwa na mamlaka ya kuchapisha noti na kutengeneza sarafu zake baada ya kuidhinishwa na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza kwa ajili ya kusambazwa katika maeneo iliyokuwa inahudumia. Kiwango cha kubadilisha fedha za EACB paundi ya Uingereza kilipangwa na waziri wa mambo ya nje. Thamani ya sarafu ya EACB ilikuwa inalindwa na paundi ya Uingereza.
EACB ilihitimisha kazi zake mwaka wa 1966 wakati nchi za Tanzania, Kenya na Uganda zilipoamua kuanzisha benki kuu zao. Kilichotokea ni kuanzishwa kwa Benki Kuu ya Tanzania kufuatia uamuzi wa kuivunja Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki EACB na kuanzishwa kwa benki kuu katika kila nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Bunge la Tanzania liliamua kupitisha sheria ya Benki Kuu na namba 12, ilikuwa ni mwaka wa 1965 ndipo ambapo Benki Kuu ya Tanzania ikaamua kupitisha mswada wa sheria ya Benki Kuu. Benki Kuu ya Tanzania ilianza kazi rasmi mnamo tarehe 14 mwezi Juni mwaka 1966. Sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho na kuwezesha kutungwa kwa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka wa 1978 na sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka wa 1995. Kwa sasa Benki Kuu ya Tanzania inaendelea na shughuli zake kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania. Sheria hii ilitungwa mnamo mwaka wa 2006 mpaka sasa hivi ambapo sheria bado imeendelea kuwa ni ile ile, na Benki Kuu imeshatengeneza matawi yake mengi na imeshatengeneza magavana wengi toka mwaka wa 1966 mpaka leo hii. Gavana wa kwanza alikuwa ni Mr. Edwin Mtei ambaye aliingia Januari mwaka wa 1966 akaja kumaliza muda wake Januari mwaka wa 1974. Wa pili akawa Mr. Charles Nyirabu, yeye aliingia Januari mwaka wa 74 mpaka mwaka 1989. Kisha mwaka wa 1989 mpaka Januari mwaka wa 1993 aliingia Bwana Gilman Rutihinda. Na mnamo mwaka wa 1993 mpaka mwaka 1998 Dr. Idris Rashid alikamata usukani wa ugavana. Mnamo mwaka wa 1998 mpaka mwaka wa 2008 alikuwepo Mheshimiwa Dr. Daudi Ballali ambaye kidogo alileta utata na ukakasi kidogo. Alafu baada ya Mheshimiwa Dr. Daudi Ballali alifuata Profesa Benno Ndulu. Hii ilikuwa ni mwaka wa 2008 mpaka mwaka wa 2018. Na mwaka wa 2018 kijiti kikapokelewa na Profesa Florens Luoga ambaye anakaimu mpaka sasa hivi kipindi cha Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ndo historia ya Benki Kuu ya Tanzania toka ilipoanzishwa mpaka sasa. Karibu tena katika Nia ni Maarifa, maarifa ya ubongo, elimu ambayo itakufunza na kukuelimisha na kukujulisha vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui. Na wako Anko Baba.